Safari ya mwisho ya Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza imeanza hapo jana mchana, ambapo jeneza lake lilisafirishwa kutoka Balmoral kupelekwa kwenye kasri la kifalme la Holyrood House huko Edinburgh. Maelfu ya watu walijipanga mstari kando kando ya barabara wakati mwili wa Malkia Elizabeth wa Pili ukipitishwa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya safari ya maziko yake yatakayofanyika wiki ijayo jijini London. Kufahamu hali iko vipi wakati huu, nimezungumza na mwandishi wa BBC Zawadi Machibya akiwa London.
Naam, Martha, asubuhi ya leo mfalme ataanza siku yake. Huyu ni Mfalme Charles wa Tatu. Kumbuka amethibitishwa siku ya Jumamosi kwa kutia saini na sherehe maalum ambayo sio ile ya kuapishwa rasmi ya kuvikwa taji, ni sherehe tu ambayo inampa ruhusa rasmi ya kuwa mfalme na mambo mengine kuendelea kufanyika chini yake. Yeye ataanza kwa kutembelea sehemu inaitwa Westminster Hall, mahali ambapo mabunge mawili ya Uingereza ni mahali ambapo yanafanyika, huwa yanakutana. Sasa kule atapewa salamu za rambirambi rasmi kama mfalme. Bila shaka atakuwa amefuatana na mke wake au malkia Camilla. Na baada ya hapo Mfalme Charles atasafiri kwa ndege kwenda Edinburgh. Ni sehemu ambayo wanasema ni safari yake ya kwanza anaanza kufanya kwa mataifa manne yanayounda ufalme wa Uingereza. Tunajua kuna nchi nne, kuna mataifa manne. Tuna Wales, tuna Scotland ama Uskochi, alafu tuna England, alafu kuna Ireland Kaskazini. Na mchana mwili wa malkia utasafiri kwa barabara kwenda wanasema kanisa kuu la Giles au Mtakatifu Giles, ambako utakuwa umesindikizwa na mfalme pamoja na baadhi ya familia ya mfalme watakuwa pamoja naye, na mwili wa malkia basi utakuwepo hapo katika kanisa la Mtakatifu Giles, na wananchi watapewa nafasi ya kuweza kutoa heshima zao pale.
Naam.
Utakuwepo pale kwa saa 24. Kwa hiyo kutakuwa na kama tuseme muda wa kutosha kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Kisha tunaambiwa kwamba mfalme atarejea katika kasri la Holyrood House. Huko atakutana na waziri kiongozi wa Scotland, huyu ni Nicola Sturgeon, na pia tunaambiwa mfalme pamoja na malkia kisha watahudhuria bunge la Scotland ambako huko pia watapokea salamu rasmi za rambirambi. Na jioni ratiba inaonyesha kwamba mfalme ataungana na familia yake tena pale kanisa kuu la Mtakatifu Giles kwa ajili ya ibada. Tunaweza kusema wanasema vigil ni kama ibada ya mkesha hivi, kwa sababu muda wa saa 24 mwili wa malkia utakuwa hapo, na siku ya kesho basi mwili wa malkia utasafirishwa kwa ndege ukisindikizwa na binti yake anaitwa Princess Anne, binti mfalme tunaita, binti yake pekee atasindikiza mwili huo kutoka kanisani pale kanisa kuu la Mtakatifu Giles mpaka uwanja wa ndege wa Edinburgh. Basi watatumia ndege ya jeshi kusafirisha ule mwili kutoka Scotland kuja London, na wanaotarajia utakuwa umefikishwa muda mfupi kabla ya saa 1 jioni saa za Uingereza, ambayo bila shaka ni saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki.